Asante Mheshimiwa Spika. Na mimi napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku ya leo, siku ya Arafa, kuwa hapa katika majukumu yetu ya kila siku, lakini pia kuwashukuru pia wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuona ni namna gani wameashikilia hivyo hivyo, japokuwa ni Arafa, lakini naona kazi inaendelea vile vile kushikilia mafungu na mwendo unakuwa ni huo huo. Na mimi kwa sababu ya Arafa hiyo hiyo nitashikilia mawili tu na sio matatu. Fungu la kwanza takalolishikilia ni fungu P01 ambayo ni programu ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na nitazitaja sababu zake, lakini fungu la pili litakuwa ni programu ya miundombinu na huduma za uchukuzi. Mheshimiwa Spika, nikianza na fungu P01, tunaona kuna miundombinu ya barabara na tunaona barabara nyingi zinajengwa. Kila siku kuna sehemu barabara zinajengwa. Lakini kwa masikitiko makubwa barabara hizi nyingine zinajengwa, wakati mwingine tuna wasiwasi kama kuna strategy nzuri ambayo tunaweza tukaangalia kweli barabara hizi zinajengwa kwa wakati ambao unatakika. Manake unaweza kukuta barabara inajengwa mwaka huu, lakini baada ya miaka mitatu minne unaambiwa ile barabara haifai tena, inabidi ijengwe tena. Lakini kuna fedha ambazo zimetumika, billions of money zimetumika kwa ajili ya kujenga barabara ile. Unarudi tena unakuja kuomba baraza hili hili liidhinishe pesa nyingine kwa ajili ya kujenga barabara ile ile. Na kuna mifano mingi, barabara ya airport hii imeshajengwa sijui mara ngapi, lakini kuna miundombinu ambayo inapita kwenye barabara za airport na barabara nyingine ambazo tunakuja mara kwa mara tunazipitisha bajeti hizi, lakini mwisho wa siku kumbe zile barabara zinakuwa zina matatizo. Kwa hiyo tujiulize na tuwaulize serikali, kuna mkakati gani ambao unawawezesha wao kujua barabara hii kwa kiwango hiki itatumika kwa muda gani? Na kwa sababu hii ni nchi ni ndogo, ardhi yake ni ndogo, tungetamani sana tunapojenga barabara tufikirie at least 50 years, tusifikirie miaka miwili wala miaka mitatu, kwa sababu tunapofanya hivyo tunachukua fedha nyingi kuziwekeza kwenye sehemu ambayo tutatumia kwa muda mfupi, na ile sehemu itakuja kuvunjwa na kuharibu miundombinu mingine kama miundombinu ya watu wengine ambao wanaishi kwenye kingo za barabara. Mimi hushangaa kwamba ukishachukua barabara ukaweka kingo za barabara ukawaruhusu watu wengine wajenge kwenye sehemu hizo pembeni mwa barabara, lakini baadaye miaka miwili miaka mitatu unakuja kuambia waondoke ili wapishe ujenzi. Kwamba wakati tunafikiria kujenga ile barabara hatukufikiria utanuzi wake kwa muda mrefu, kwa sababu sio barabara mpya, manake ni barabara hizo hizo tunazirudia na kuzirudia. Tunawapa wasiwasi sana wananchi kwamba wanafanya biashara zao, wako kwenye kingo za barabara, wameruhusiwa, sio kwamba hakuruhusiwa, wana vibali vya ujenzi, wanafanya biashara zao, lakini bahati mbaya sana wakija ikifika muda wanaambiwa ondokeni, tuwapishe watu wapate kuwekeza kwenye ujenzi, alafu wao watafute sehemu nyingine. Japo kuna fedha ambao wanapewa, lakini mimi sidhani kama ni lengo la serikali kuzichukua fedha kwa ajili ya kumpa mtu mwingine aondoke kwenye barabara ambayo ungechukua fedha zile ukazifanyia mradi mwingine, ikiwa umeiacha ile sehemu, ile road reserve umeiacha pana. Na kama umeiacha pana road reserve, inamaanisha uta prevent hivyo vitu vingine kama kuwachukua wananchi kwenda kujenga sehemu kingo za barabara, hali ya kuwa sehemu ile baadaye itatumika kwa ajili ya ujenzi tena wa barabara. Lakini sehemu hiyo hiyo ya barabara tumeona kuna malalamiko mengi sana, na especially kwenye sehemu hizi zetu hapa Magharibi A, Magharibi B, kulikuwa kuna sehemu nyingi ambazo watu walikuwa wanafanya biashara zao na wengine wanaendelea kufanya biashara zao. Tayari tumepisha ujenzi wa biashara, ujenzi wa barabara, lakini kuna sehemu ambazo abiria wanapita, kuna watu wanapita wanaegesha kwenye sehemu ambazo tunaita ni road reserve. Lakini unamwachia mtu road reserve, unamwambia aondoke kwenye road reserve, lakini hujamwekea maegesho. Wewe unasema aondoke pale, unamwacha sehemu Anatakiwa apaki, unamwambia hapo asipaki, ende kapaki sehemu nyingine. Ukiangalia kwa mfano Magharibi B, Kiembe Samaki yote hii hakuna sehemu ambayo imewekwa mahususi kwa ajili ya kuegesha magari. Kwa hiyo watu wengine wakipaki, unakuja kukuta hapa kwa Butros mpaka kwenda mbele kule kote watu wamepaki, lakini unamtoa mtu yule wakati pale watu wanaendelea na biashara zao, unamuondoa yule mtu, unamwambia ende akapaki Kisonge alafu atembee. Au manake hatuelewi. Kama unataka watu waondoke kwenye maegesho, kwenye zile road reserve, mtafutie sehemu, tafuta maegesho yaliyo karibu. Kama wangekuwa na nia kweli, watafute sehemu yenye maegesho karibu, ili mwananchi ambaye anafanya kazi katika maeneo yale, anafanya biashara katika maeneo yale, apate nafuu, kwa sababu anakosa wateja, kwa sababu anaogopa. Unaweza ukapigwa faini 349,000. Kuna siku nyingine kikosi akija akiona kwamba anapata na yeye anakuongezea, anakwambia nipe chochote. Kuna siku nyingine inafika 500,000, kuna siku nyingine inafika 600,000. Kwa hiyo unakuwa huwezi kujua hii amount ambayo nimewekewa ni kweli inatoka kule ama vipi. Na wakati mwingine unaweza ukamtisha mwananchi akaogopa akatoa hicho kiasi cha fedha, wakati sio, manake haikuwa kosa lake. Ulitakiwa umtafutie maegesho sehemu ambayo akaegeshe gari lake ili aendelee na shughuli zake. Na kama umewaachia watu waekeze katika maeneo ya barabara, maana yake uwatengenezee miundombinu ambayo itawawezesha wao kufanya biashara zao, lakini watengenezee miundombinu hata wale wanaokuja wanatumia barabara za kwenda miguu, lakini wanaotumia barabara kwa magari na wanaopaki katika sehemu ambazo wanazifuata hizo biashara kwa ajili ya huduma. Lakini Mheshimiwa Spika, nina masikitiko mengine ambayo suala la karakana ya Dole ni sehemu ambayo tumeambiwa imepewa mwekezaji. Tunaamini lengo la serikali kumweka mwekezaji pale maanake kuongeza ufanisi, na ufanisi huo tulitamani kwamba kusiwe na msongamano wa kazi na huduma zipatikane kwa wakati. Lakini tumeona kabisa kuna wakati mwananchi anabebeshwa mzigo wa kulipia huduma, fedha ni nyingi, lakini ukiangalia serikali na mwekezaji, wewe huwezi kukusanya fedha ambazo zitakuwezesha wewe kumwezesha mwananchi wa kawaida kupata huduma kwa haraka na kwa wakati. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ambayo nilitaka kuzungumza ni hii programu ya miundombinu na huduma za uchukuzi ambayo ni P02. Naweka nia ya kulizuia hilo fungu P02 na kwa sababu hizi zifuatazo. Hii kuna Zanzibar Port Corporation. Zanzibar Port Corporation wakati wanataka kuhamisha shirika kutoka ZPC to ZMT, kuna wafanyakazi ambao waliambiwa ukitoka ZPC ukienda ZMT mambo yatakuwa mazuri, na wakatumika wafanyakazi wale kuwatrain wafanyakazi wengine ambapo wako ZMT, lakini ukiangalia yale maslahi yao ni madogo kulinganisha na watu na kile kiwango ambacho wameambiwa watapatiwa. Kwa hiyo tuwaangalie ni kwa namna gani serikali itawasaidia wafanyakazi wale ili kwanza wasipoteze kazi zao, kwa sababu kazi nyingi zimechukuliwa na watu ambao sio Wazanzibari. Lakini suala jingine ni kuwaongezea fedha ili angalau na wewe waweze kujikimu. Lakini kuna athari kubwa ambayo Wazanzibari waliosomeshwa na serikali hii, wataalamu waliosomeshwa na serikali hii, ukienda kwa mwekezaji ambaye yuko pale ZMT anakwambia hamtaki, anataka watu wake waweze kufanya nao kazi. Kwa hiyo tunaona ni namna gani Wazanzibari wanavyopata shida ikiwa hawa wawekezaji hawatawekewa mikakati maalum kwa ajili ya kuwaruhusu Wazanzibari wenye vigezo kuweza kufanya kazi katika mazingira rafiki. Lakini swala jingine, Mheshimiwa Spika, ni swala la uwekezaji wa bandari. Tunaona kuna bandari ya Malindi ambayo tayari wajumbe wengi wameshalizungumza, lakini mimi nilikuwa nataka niulize, kilitumika kigezo gani kufanya exemption ya 30% ambayo ni haki ya serikali kuichukua corporate tax? Kilitumika kigezo gani Kumpa mamlaka hayo ya kuchukua fedha zote akahodhi yeye mwekezaji, alafu huku wafanyakazi pamoja na watu ambao wanatumia huduma za bandari wanapata shida. Kuna baadhi ya huduma kabla ya ZMT, kuna baadhi ya huduma zilikuwa zinatozwa kwa shilingi 300,000, lakini sasa hivi huduma ile ile inatozwa kwa shilingi 800,000. Tunajiuliza, ama ile corporate tax ndio mzigo kwa wananchi? Kwa sababu serikali imesema yeye haitaki hiyo corporate tax, maana yake inamjengea, inachukua mzigo mzito, mwananchi anachukua mzigo mzito kuhakikisha ile corporate tax inajilipa. Kwa hiyo tuone ni namna gani serikali ije kutuambia kwa nini corporate tax ili exemption yote ya 30% na vigezo gani vimechukuliwa ili kumruhusu mwekezaji huyu aweze kufanya kazi bila ya hiyo corporate tax. Lakini swala jingine najiuliza, tunalizungumza hapa, kuna 225 billion ya Mangapwani ambayo imewekwa ile bandari ya Mangapwani, lakini huu sijui ni miezi mingapi tulikuwa tunalizungumza suala la Mangapwani. Najiuliza swali, hii bandari ya Mangapwani kweli hakuna juju alopita hapa? Maana yake unaweza kukuta Malindi imeshazongwa wake Mangapwani, lakini mpaka leo ni kama vile Mangapwani haisemeki tena, haizungumzwi. Au tuone labda kuna mtu ambaye anavuta Malindi hataki ende akakose kule Mangapwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka akija waziri atuambie ile bandari ya Mangapwani itaanza lini na itaisha lini, kwa sababu bandari ya Malindi tayari imezongwa. Mheshimiwa Spika, mimi namalizia kwa suala la usafiri wa anga. Tunaona tuna uwekezaji mkubwa ambayo unafanyika sasa hivi kwenye usafiri wa anga, lakini pia tulikuwa tuna nia kama serikali kuhakikisha kwamba tuna shirika la ndege la Zanzibar. Najua kuna shirika la ndege Tanzania, lakini sisi hatuna share ya Air Tanzania. Tuone ni kwa namna gani, na tayari nilishaulizwa hili swali tukaambiwa upo mkakati wa kuhakikisha tuna shirika la usafiri wa ndege hapa Zanzibar. Tunataka kujua serikali ina mkakati gani kwenye kulianzisha shirika hili, lakini tunataka pia kujua kama kuna feasibility study yoyote iliyofanyika. Tunataka kujua kama kuna licensing procedures ambazo zimefanywa ili kuhakikisha tunapotengeneza shirika la ndege linakuwa ni shirika la ndege la viwango vya kimataifa. Lakini la mwisho kwenye suala hilo hilo, nilikuwa nataka nizungumze kwa wanafunzi ambao wanasoma pale CATC Dar es Salaam. Wanasoma kwenye mamlaka ya usafiri wa ndege, wanasoma masuala ya drone, wao ni drone pilot.
Mheshimiwa, muda wako umeisha, naomba ukamilishe.
Asante. Sasa wanafunzi wanaruhusiwa kufanya mitihani, lakini online ile examination hapa tuna mamlaka ya usafiri wa anga TCAA Zanzibar, wangekuja kufanya online examination hapa badala ya kutumia fedha nyingi kwenda kule TCAA Dar es Salaam. Nakushukuru Mheshimiwa Spika, asante.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Daktari Nasra. Naomba nimkaribishe sasa Mheshimiwa Khamis Mohamed Amrani ambaye atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman ambaye atafuatiwa na Mheshimiwa Mahmud Ali Salim. Karibu Mheshimiwa.